Kuna wanasimba wenzangu, tena wengine ni wanachama, wanatoka mbele ya media wanasema bora tuhamie Yanga. Kweli? Yaani wewe umefikia hatua ya kuidharau timu yako, kuiona haifai mpaka unasema unahamia Yanga. Kweli? Kwa kweli ni jambo ambalo likubariki. Lazima tujifunze kuwa vumilivu. Tujifunze kuwa vumilivu kwenye nyakati ngumu na nyakati zote za furaha.
Sio kwamba wanavumilia alafu wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini sasa kila siku amevumilia hapa Kigoma akatoneshwa tena.
Yanga ilikaa miaka mingapi bila kuchukua ubingwa wa ligi? Si miaka 4? Simba tuna miaka mingapi? Si ndio kwanza miaka 2? Mbona wao waliweza kuvumilia, kwani sisi tunavumilia? Lakini mtu anatokeza barabarani hadharani, anatukana viongozi wetu, anawadhalilisha viongozi wetu, anatukana wachezaji, anawadhalilisha wachezaji. Ni jambo ambalo likubariki, kwa sababu huyu unamtukana, unamdhalilisha, na wewe ukitukana ukadhalilisha kwa staili hiyo, huwezi kuwa na subira, lazima utakasirika. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kuna njia bora na sahihi ya kuwasilisha malalamiko yako, maoni yako ambayo unaona ni bora, ambayo klabu ya Simba ikiyafanyia kazi basi itaweza kunusurika na huo wakati mgumu ambao tunapitia. Yalete kwenye bodi ya wakurugenzi, yalete kwenye wajumbe wa bodi, yapeleke kwenye klabu ya Simba, kwa sababu milango ya ofisi ya klabu ya Simba ipo wazi kwa kila mwana Simba kufika. Mwanachama unao nafasi ya kwenda pale klabuni ukaonana na CEO Imani Kajula, ukampelekea maoni yako, changamoto, nini kifanyike kwa wakati huu ili Simba iweze kufanikiwa. Tunajua kwamba tunapitia wakati mgumu, tumekosa matokeo dhidi ya National Ahly, tumekosa matokeo dhidi ya Mashujaa, tumetolewa kwenye FA. Tuna maumivu makali, tuna maumivu makubwa na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini hayatupi uhalali wa kutukana viongozi, wala hayatupi uhalali wa kudhalilisha mtu, wala hayatupi uhalali wa kudhalilisha wachezaji, ila yanatupa uhalali ya kukaa chini kama klabu, kama wanachama, kama mashabiki, kujua nini tufanye kwa wakati huu ili tuweze kutoka kwenye kipindi cha mpito kigumu ambacho tunapitia kama timu. Siku zote duniani kelele hazijawahi kuletaga mafanikio sehemu yoyote. Palipo na kelele mafanikio hayapo. Na kuuliza swali, wewe ni baba wa familia, familia yako inapitia wakati mgumu, haina chakula kwa sababu ya ukosefu wa fedha, mke wako analala njaa, watoto wanalala njaa, shuleni hawaendi, unakulalamikia. Wewe kama baba utatoka hadharani uanze kutangazia majirani, marafiki, ndugu jamaa kwamba matatizo ambayo yanaikumba familia yako ni aina gani?
Lakini familia na timu ni tofauti.
Ndio mfano huo. Timu hii ni ya maisha yetu. Mimi timu nimezaliwa kuna hii timu, ni maisha yetu, ni mioyo yetu. Nusu ya Watanzania ni klabu ya Simba, ni mashabiki wa klabu ya Simba. Huo ni mfano ulio hai. Kwani mwalimu anapotoa mfano ubaoni wakati wa lecture ndo swali lenyewe atakuja kukupa hilo hilo? Huu ni mfano nakupa kwamba matatizo, tujifunze kuficha matatizo yetu ya ndani ya nyumba. Matatizo ya ndani yako ya nyumba na familia yako yanatakiwa baki ndani yako. Sio utoke barabarani uanze kutangazia majirani zako, watabaki kucheka tu kwa sababu hawawezi kusaidia. Binafsi tunajua tunapitia kipindi kigumu. Sisi kama klabu tunatakiwa tukae chini, tutathmini wapi tumekosea. Kama ni usajili, tufanye maboresho ya usajili. Kama tumekosea kwenye engo ya utendaji, tuboreshe kwenye utendaji. Kama tumekosea kwenye engo ya uongozi, tuboreshe kwenye uongozi, ili msimu unaokuja tuje tukiwa bora zaidi. Lakini hizi kelele kelele, kila mtu akitoka barabarani anajua kuongea, ataanza kuzalisha viongozi wetu kutoa kwenye reli. Kuna wengine mpaka wanasema wataanza kugomea kuja uwanjani. Ni akili za kitoto na ni mawazo ya kipumbavu ambayo hawapaswi kuungwa mkono. Leo bwana Simba unasema hutaki kuja uwanjani kwa lipi? Wangapi wanafungwa timu zao lakini still uwanjani bado wanakwenda. Kwa hiyo mimi binafsi sana hawa ambao wanasema uwanjani hataki kuja, hawa wana mawazo mgando, wabadilishe hizo fikira zao ambazo ni negative positivity. Lazima uwe na positive attitude ambayo itakufikisha kule ambako unataka kwenda. Binafsi nawaambia mashabiki wa Simba kwamba twendeni viwanjani tukaisupport timu yetu. Tusife moyo. Huu wakati mgumu ambao tunao utavuka tu, kwa sababu hakunaga furaha ya kudumu na hakunaga mafanikio ya kufanyaje ya kudumu, na hakunaga wakati mgumu ambao unadumu hauishi. Kwa hiyo zile dhana ya kuambia watu wasije uwanjani, nakemea kuanzia leo. Nakemea pepo hilo. Nakemea pepo hilo kuanzia leo. Lishindwe na legee kwa uwezo wa Mungu. Watu wote wasisikie kauli hiyo na waje uwanjani kuisupport timu yetu kwenye mechi zote ambazo tunacheza ili tusonge mbele kama klabu, kwa sababu matatizo haya hata serikali huwa zinapitia. Kuna wakati kipindi serikali inapitia wakati mgumu, haina pesa ya kuendesha wizara, haina pesa ya kutoa maji kwa wananchi wake, haina pesa ya kutoa umeme na mahitaji mengine, lakini serikali hiyo hiyo haijawahi kukata tamaa. Unaona vizuri? Haijawahi kutoka barabarani kaanza kutangazia kila mtu shida zake. Unaona vizuri? Wanakaa kama serikali, wanapanga mpango mkakati wa kuweza kutatua matatizo na wanavuka kwa pamoja kama serikali. Ndio na hivi vilabu vilivyo. Ukiwa kama kiongozi wa taasisi, mwanachama, lazima ujue kuishi katika nyakati zote ngumu na zile za heri, kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani kwangu Dr. Mohamed Hamisi na usomi wangu na nafasi ambazo ninazo na hela ambazo ninazo, lakini kuna wakati familia yangu inapitia, kuna wakati mgumu, haina tamia. Unaona vizuri? Sasa nitoke barabarani nianze kutangazia marafiki zangu, jamani, na wakati mgumu huku ndani ya sina tamia. Lazima nikae mimi na mke wangu na familia yangu tujadili.
Lakini wanasema hivi wamevumilia. Sasa njia nzuri ya kutangaza ili afanyiwe kazi, waje sasa huku watu wajue hadharani.
Wamevumilia kwa kipindi gani? Nimekuuliza, tuna miaka miwili. Tumetoboza ubingwa wa miaka miwili na Sasa hivi Simba imeishia robo finali ya CAF Champions League, ime maintain status yake, timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Hakuna anayebisha hilo kwa renki za CAF na FIFA, ime maintain. Timu imetolewa kwenye robo finali ya CAF Champions League. Hawa ambao wanasema wa timu bora, mbona hawajaenda nusu finali? Mamelodi Sundowns pale. Hiyo timu ambayo wanazungumzia wao mashabiki wa Simba watahamia kule, mbona hajafika nusu finali? Imetolewa na Mamelodi. Haijafika nusu finali, ingekuwa bora ingekwenda nusu finali. Sio bora, ndio maana haijaenda, imeishia hapa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tuwe wavumilivu na tujifunze kuwa na kaba, tujifunze kuwa na subira, tujifunze kuvumilia nyakati zote za furaha na nyakati za shida. Tusiwe ni mashabiki oya oya ambao tunapenda timu tu ikiwa inafanya vizuri. Yaani leo hii timu ikiwa inashinda ndio hiyo timu yako. Ikiwa haijafunga sio timu yako. Basi wewe hupaswi kuwa mwanachama wala mshabiki wa Simba. Nasemaje? Ndio maana pale kwenye Instagram yangu ya official Mohamed_tz nimeandika kwamba anayetaka kuhama Simba kwa kipindi hiki kigumu, basi anaweza akahamia timu nyingine ili furaha ikirejea atarudi, ili nafsi yake aende kwa mkopo, ili nafsi yake iridhike maisha ambayo anayaona wakati huu.
Anaenda kwa mkopo sasa.